Visa vya unyanyapaa dhidi ya wanaoishi na virusi vya ukimwi bado vinazidi kuongezeka katika kaunti ya Tana River. Kutokana na unyanyapaa huo, wengi wao wamelazimika kuishi katika mazingira mabovu. Wengine wanadai kuwa wamiliki wa nyumba wanakataa kuwakodishia nyumba. Unyanyapaa huo unakisiwa kuweza kuchangiwa pakubwa na mila na desturi ya jamii hiyo, ambapo wanaamini kuwa ugonjwa wa ukimwi ni laana. Kando na unyanyapaa, waathiriwa hao wanasema kuwa wanapitia changamoto si haba kupata dawa za kupunguza makali ya ukimwi.
Stigma iko ndani hapa mingi, watu hapa hivi, culture hapa imeleta stigma kabisa, sababu hufai kujulikana na hufai kuonekana. Ukionekana ni kama tu mtu wewe ulikufa kitambo, unapita unaambiwa hey, huyu ni marehemu mtarajiwa. Lakini hayo yote tu unasema we Mungu.
Kwa sababu mimi najiamini, wacha nikunywe hizi dawa mpaka maisha yangu ifike. Na mwenye ambao anaona kama ako na stigma awache kwa akili zake na kunywa dawa kawaida. Kwa sababu hii kitu si ya mtu mmoja. Hii ni kitu tu inakuja kiorula, yani inakuja tu. Na wewe mwenyewe huwezi kwenda kuweka kidole ambao ukiweka kidole ambao mali nyoka iko huwezi kujua. Ni ile kitu tu inapatanga mtu kiajali.